Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga unayemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mhashamu Askofu Mkuu Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Wahashamu maaskofu wakuu, wahashamu maaskofu, waheshimiwa wawakilishi wa maaskofu, waheshimiwa wakuu wa mashirika ya kitawa ya kike na ya kiume, waheshimiwa viongozi wote wa serikali na vyama na wale wa kijamii mliopo, waheshimiwa mapadre wote, mashemasi, watawa wa ndani na nje ya Kahama, waheshimiwa wageni wote na wapendwa wana Kigoma na wana Kahama wote na wote wenye mapenzi mema mlioko hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Langu ni neno la shukrani. Shukrani kwa Mungu kwa kuniumba na kunitunza, kunijalia imani na wito na kuendelea kuniongoza katika maisha na utume wangu kwake na kwa watu wake. Shukrani kwa wazazi wangu ambao ni marehemu sasa, Baba Agustino Nkoronko na Mama Bernadeta Mampagwa, kwa kukubali kunizaa na kunilea katika maadili ya kiutu, kiimani, kiakili na kichungaji. Pia shukrani kwa wanafamilia, ndugu, jamaa, majirani na marafiki walioshiriki katika malezi na makuzi yangu. Shukrani kwa walimu na walezi wangu mbalimbali, tangu wale wa mafundisho msingi ya imani, makatekista, na wale wa shuleni, kuanzia shule ya msingi, seminari na wale wa vyuo mbalimbali niliposomea, bila kuwasahau walimu wa nje ya darasa, yaani katika maisha ya kawaida hata yale ya mtaani. Shukrani za namna ya pekee kwa wana Kigoma, kwa kuwa nimezaliwa kuishi na kufanya utume wangu kwa sehemu kubwa zaidi ya maisha yangu miongoni mwao na pamoja nao. Wao Baba Askofu, mapadre, watawa, waamini walei na hata wananchi wengine wote wa Kigoma pamoja na mkuu wa mkoa wa Kigoma kwa sasa, wamekuwa mchango mkubwa wa kunifanya niwe hivi mnavyoniona leo, hasa ninyi ambao mnaniona kwa mara ya kwanza. Asanteni sana. Natoa shukrani kwa Baba Mtakatifu Francis kwa utume huu alioniaminisha katika kanisa. Aidha, nimshukuru Monsignor Richard ambaye alinifikishia ujumbe wa uteuzi wangu kuwa askofu, akanitia moyo kuupokea kwa imani na matumaini. Mheshimiwa sana Monsignor, asante sana. Kwa kuwa haikuwa rahisi kwangu kuendelea kupokea na kukubali uteuzi wangu, nitoe shukrani zangu za dhati kwa wale wote walionipongeza, kunipa pole na kuniombea nipate nguvu za kukubali utume huu, wakinikumbusha kuwa umetoka kwa Mungu, naye huyo ataendelea kutenda kupitia nafsi yangu na nafsi za wale wote nitakaoshirikiana nao. Wengine walifika mahali nilipokuwapo na wengine waliwasiliana nami kwa njia mbalimbali. Asanteni sana. Kwa nafasi hii kwa ujumla, pokeeni shukrani zangu kutoka moyoni kabisa. Ninyi nyote ambao pamoja na kunipongeza mmenisindikiza na kunipokea, na wote ambao mmejitaabisha kuja Kahama kuungana nami katika tendo hili la kuwekwa wakfu na kusimikwa kwangu kuwa askofu wa jimbo la Kahama, mkitokea mbali na karibu, marafiki, wanadarasa na wale tuliokutana shuleni na mahali pengine katika maisha yangu. Asanteni sana. Asante Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka kwa kuniweka wakfu, ukiwa pia ulinilea nikiwa mseminaristi na kunipatia daraja ya upadre mwaka 2001 kule Kigoma. Asante pia kwa kuniandaa kwa mafungo kabla ya daraja hili la uaskofu. Asanteni maaskofu wa wakfu wasaidizi Waasha Maaskofu Ludovic Minde na Askofu Joseph Mlola.
Asanteni mababa askofu wote mlioshiriki tendo hili la kuniweka wakfu. Ninapoendelea kumshukuru Mungu, nina imani na matumaini kuwa hata niachia kazi hii kubwa ambayo kimsingi ni kazi yake. Namshukuru kwa kunishirikisha utume huu wa kuchunga, kulisha na kutunza kondoo wake anaponiongoza na kunileta katika jimbo hili la Kahama. Rejea Injili ya Yohane sura ya 21 ya 15 mpaka ya 19. Ninajua kabisa kuwa utume huu ni mgumu ndani na nje. Hata hivyo, katika kuenzi jina langu Ndizeyimana, yaani namtumainia Mungu, natumaini kuwa utume huu ambao ninauita nira na mzigo wa Yesu ni laini na mwepesi, kwa kuwa Yesu mwenyewe aliye mchungaji mwema atanisaidia kuufanya kwa ukweli na haki katika upendo. Ninapenda kwa dhati ya moyo wangu kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alialikwa na akakubali, lakini kwa sababu ya majukumu alionayo akaweza kumtuma Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na hivi pia naunganisha shukrani hizo kwako wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kukubali mwito huo na utume huo wa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa nafasi hii pia nishukuru serikali yote kwa heshima hii kubwa ambayo mmetupatia. Mmetambua kuwa shughuli hii inawahusu. Mmetambua kuwa utume wangu mahali hapa unawahusu, kwa sababu pamoja na mengine kanisa litakuwa linaendelea kuunda dhamiri za Watanzania waishio Kahama ili waweze kuwa raia wema na waaminifu. Asante kwa uwepo wako mkuu wa mkoa pamoja na viongozi wengine wa serikali ambao mmeshirikiana nao mlioko hapa. Asante kwa ushirikiano ambao umeonesha wakati wa maandalizi. Ninaahidi ushirikiano katika yale ambayo kwa asili yake na kwa umuhimu wake kwa jamii nzima ya Watanzania hayawezi kufanikiwa bila kanisa na serikali kuwa pamoja. Kwa nafasi ya pekee nimshukuru tena Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kigoma ambaye tumeshirikiana katika mambo mbalimbali. Yeye nakumbuka kwamba nikiwa makamu wa askofu wa Kigoma kuna mambo mengi ambayo tumeshirikishana na ambayo yanaendelea. Ninaamini ataendelea kuwa msaada mkubwa katika yale yanayotutatiza, akiendelea kuiwakilisha serikali vizuri katika mahusiano mema na kanisa, hasa kwa kutatua yale ambayo yanaonekana ni migogoro kati ya kanisa na wengine na nyadhifa nyingine katika jamii na hata katika mazingira ya kawaida. Shukrani kwa mababa maaskofu na maaskofu wakuu. Naendelea kuwashukuru mababa maaskofu wakuu na mababa maaskofu wote kwa kuja Kahama na kwa kunipokea kuwa sehemu ya urika wenu. Uwepo wenu ni dhihirisho la jambo la kunipokea kwa mapendo. Nilipobatizwa nilifanywa kuwa kiungo hai ndani ya mwili wa fumbo wa Kristo, yaani kanisa. Kwa kuteuliwa na kuwekwa wakfu kuwa askofu, najitambua kuwa sasa nimekuwa kiungo hai ndani ya umoja wetu wa Baraza la Maaskofu Tanzania na umoja wa maaskofu wote ulimwenguni chini ya kichwa cha urika huo, yaani Baba Mtakatifu Askofu wa Roma. Naamini naahidi kushiriki utume huu wa pamoja tuliokabidhiwa katika ukweli na haki vinavyoongozwa na upendo kwa Mungu na kwa jirani. Nitalihangaikia jimbo ambalo nimefanywa kuwa mchungaji wake mkuu. Lakini pia nitashirikiana na kila mmoja wenu katika furaha na mahangaiko ya majimbo yetu, na ninawaomba kila mmoja wenu kushirikiana nami katika uchungaji na mahitaji ya jimbo la Kahama kama tunavyoelekezwa katika dikrii ya utume wa kichungaji wa maaskofu katika kanisa unaosema maaskofu kwa kuwa ni waandamizi halali wa mitume na pia wana umoja wa urika wa maaskofu, wajue daima Kuunganika kati yao na kujihangaisha kwa ajili ya makanisa yote. Wakumbuke pia kwamba agizo la kimungu na amri ya huduma ya kitume, kila mmoja kati yao pamoja na maaskofu wengine ni mdhamini wa kanisa. Kwa namna ya pekee wajiwajibishe katika sehemu zile za dunia ambapo neno la Mungu halijatangazwa bado, au pale ambapo kwa sababu ya uhaba wa mapadre waamini wamo hatarini mwa kuacha matendo ya maisha ya Kikristo au zaidi kupoteza hata imani yenyewe. Nukuu kutoka dikrii hiyo ya utume wa kichungaji wa maaskofu namba 6. Neno kwa Baba Askofu Ludovic Minde. Mhashamu Baba Askofu Ludovic Minde, ninapenda kukushukuru sana kwa moyo wako wa kimisionari na upendo usiogawanyika kwa kanisa. Ulipotajwa kuwa askofu tarehe 24 Aprili 2001 na baadaye ukawekwa wakfu tarehe 5 Agosti 2001 kuwa askofu wa jimbo la Kahama, uliweka moyo wako wote kulihudumia taifa la Mungu jimboni Kahama. Utume ambao umeufanya kwa ajili ya jimbo la Kahama unaonekana. Ninapenda tena kukushukuru kwa kuniandalia mazingira mazuri ya kuendelea kulihudumia taifa la Mungu mahali hapa. Tutaendeleza yale uliyoyaanzisha na kadiri Mungu atakavyojalia tutafanya na yale ambayo ulitamani yafanyike, ili haya yaliyopo na yale ya baadaye kwa pamoja vyote visaidie kusimika mizizi ya imani na kujenga ufalme wa Mungu, ili hamu yetu iwe siku zote kumjengea Mwenyezi Mungu jiji la wampendao katika miji na vijiji vinavyounda jimbo letu la Kahama. Karibu mara kwa mara upatapo nafasi. Tutaendelea kukutakia baraka za Mungu katika maisha na utumishi wako. Kwa mapadre wa jimbo na wa mashirika ya kimisionari ndani ya jimbo letu la Kahama. Wapendwa mapadre, Kahama hii ni ya kwetu. Hili ni jimbo letu. Ninyi ndio wasaidizi wa karibu wa utume wetu wa kiaskofu tuliokabidhiwa kwa ajili ya taifa la Mungu jimboni Kahama. Ninapenda kuwashukuru kwa dhati ya moyo wangu kwa utayari wenu wa kushirikiana nami katika kuyafanya yale aliyotuagiza Kristo tuyafanye. Ishara ya kuweka viganja vyenu kati ya mikono yangu iendelee kuwa kumbukumbu ya umoja na mshikamano tunaohitaji sana katika utume wetu wa pamoja. Tukiufanya utume huo kwa ukweli na haki katika upendo, dhamiri zetu zitakuwa safi na huru mbele ya Mungu kwa yale tutakayoweza kuyatimiza na kwa yale ambayo yatakuwa juu ya uwezo wetu kuyatimiza kwa wakati mwingine. Neno kwa watawa. Ninapenda kuwashukuru watawa wote wa kike na wa kiume jimboni Kahama kwa kunipokea. Ninatambua kuwa ninayoyakuta Kahama ni matunda ya ushiriki wenu katika kazi ya uinjilishaji. Kuyatunza ni kazi yangu pamoja nami. Kuyaendeleza ni utume wangu pamoja nami. Kuanzisha mengine ni utume wangu pamoja nanyi. Tujenge umoja unaoongozwa na ukweli na haki katika upendo, tukimtumikia Mungu kwa furaha. Kila mmoja ajione na kujihesabu kuwa mfanikishaji wa utume ndani ya jimbo la Kahama, maana sisi sote ni wamisionari. Kwa waamini walei, Mtakatifu Petro Krisologi akihubiri mara ya kwanza kwa waamini wa jimbo lake la Ravenna mwaka 424 alisema maneno ambayo nami napenda kuyasema kwenu siku hii ya leo. Nakuja kwenu kama mganga ili niwaponye, kama mchungaji ili niwaongoze, kama mama ili niwalishe, na kama baba ili niwakinge na kuwafikisha mbinguni. Sikilizeni mafundisho yangu. Naomba mjisikie na kujiona kuwa wadau wa maendeleo ya kiroho na ya kijamii ya jimbo letu Katoliki la Kahama. Tukishirikiana na wakati huo kila mmoja akitimiza wajibu wake, na tukifanya yote kwa sifa na utukufu wa jina takatifu la Mungu, kwa kuongozwa na ukweli na haki katika upendo, tutafanikiwa kutunza, kuendeleza na kupanua huduma za kiroho na za kijamii kwa ajili ya kondoo wa Mungu jimboni Kahama. Kwa wanajimbo la Kigoma, ninapenda kumshukuru sana Mhashamu Baba Askofu Joseph R. Mlola ambaye ni baba. Nimezaliwa katika familia yako, maana nimetajwa kuwa askofu nikiwa padre wako. Ninakushukuru sana kwa malezi na kwa kazi zote ulizonishirikisha kuzifanya. Asante kwa ushirikiano katika utume wote ulionipa kuufanya Kigoma. Sitaacha kukuombea, nawe sina mashaka utaendelea kuniombea. Ninawashukuru mapadre, watawa na waamini wote wa Kigoma. Asanteni kwa upendo wenu. Asanteni kwa kunisindikiza kwa wingi na kunifikisha salama hapa kwetu Kahama. Asanteni sana kwa malezi yenu. Ninaomba mzidi kuniombea na ninaendelea kuwakaribisha hapa kwetu Kahama. Kwenu nyote, sala yangu kwenu nyote mliopo hapa na wale walioshiriki nasi makuu haya kupitia njia za kisasa za mawasiliano na habari ni kwamba mzidi kulindwa na kutunzwa na Mungu ambaye ninamuomba wabariki na kuwalinda siku zote za maisha yenu. Niwaombe tuendelee kuombeana na kushirikiana katika kumpeleka Kristo kwa watu, hasa tukiwajali kwa namna ya pekee watoto na vijana, kwa kuwarithisha utajiri wa imani yetu na maadili mema vilivyo msingi wa mafanikio mengine yote katika kanisa na katika jamii. Tuwakumbuke wale wanaosahaulika katika huduma za kikanisa na za kijamii, wale walioko pembezoni. Huo ni mwaliko pia wa Sinodi ya Maaskofu ambayo shiriki hasa kwa kueleza kile tunachokifanya na kile tusichokifanya katika majimbo yetu hivi karibuni. Niwaalike muungane nami kuendelea kuenzi maneno na sala ya kumbukumbu yangu ya upadrisho. Iweni na busara kama nyoka na kuwa wapole kama hua. Injili ya Mathayo sura ya 10 aya 16. Na sala hii: E Mungu wa baba zetu, nakusihi unipe hekima yako ili iwe nami na kutenda kazi pamoja nami, nijifunze ya kupendezayo. Mwisho kabisa, nitoe tena shukrani kwenu nyote kwa uwepo wenu na kwa kuifanya siku ya leo kuwa hivi ilivyo. Nawashukuru kwa zawadi mlizonipatia, nikiamini ni ishara ya nje ya kuendelea kushikamana nami na kuniombea. Na kwenu nyote, Mungu aendelee kuwabariki. Tumsifu Yesu Kristo.